Bana, huyu ni Kay Mziwanda, moja ya mashabiki nguli wa Simba ambaye anafurahia na anayarudi tunasema kigoma cha Simba ambacho kinapigwa hapo na duka la Simba baada ya Simba kumfahamu mpinzani wake ambaye anakwenda kupiga naye kwenye michuano ya African Football League. Sio mwingine ni National Ahly kutokea Misri, ndio atakuwa mpinzani wa Simba kunako michuano ya African Football League tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kay Mziwanda, mambo?
Poa, niambie.
Vibe ni kubwa.
Naiona Simba yo nusu fainali.
Fine.
Muwazi natamani Simba iwe. Oyo, mnyama huyo.
Mpinzani aliyokuja mezani ni National Ahly kutokea Misri, timu kubwa barani Afrika.
Yeah. Ndio.
Mnakutana nayo tena, sio mara ya kwanza kukutana nyie. Mlitegemea hii na huyu ndo mlikuwa mnamtaka.
Na kiukweli nimekasirika sana. Nafsi yangu inaumia.
Umekasirika nini kai?
Kwa nini tupe Al Ahly wasitupe Mamelodi Sundowns?
Kwa Ahly mdogo,
Yaani mimi binafsi sio mdogo, ana heshima yake kwenye soka barani Afrika, ndio mtu mwenye makombe mengi kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini huyu tumemzoea sana. Yani tumemzoea sana, yani akija lazima tumweke. Tumeelewa? Tulikuwa tunataka Mamelodi Sundowns. Tumeelewa? Lakini ndio hivyo, CAF ametupa Al Ahly, na najua mpaka sasa hivi Waarabu wanashinda msikitini, Waarabu sasa hivi wanasoma dua kwa namna ambavyo watamwepuka mnyama. Lakini kikombe hichi cha mnyama hakuna atakayekiepuka, kila mtu atakinywa.
kikombe cha mnyama.
Hakuna atakayekiepuka. Mnyama huyo.
Kwa namna ambavyo timu yako imejipanga, michuano ya ligi ya mabingwa Afrika mnakwenda kucheza Zambia dhidi ya Power Dynamos. Tumebakiza siku chache sana. Mnajiona wapi kunako michuano ya African Football League?
Kabla tujakutana na Al Ahly tutakuwa tumeshafika makundi klabu bingwa.
Klabu bingwa mtakuwa tayari.
Ni swala la muda tu hilo. Kwa hiyo sisi tunakwenda Zambia, tunaenda kumnyoa Power Dynamo, tunarudi nyumbani, tunakibuta tena, tunaingia kwenye mashindano ya wanaume sio wavulana. Timu 8 ndani ya taki moja. Mnyama anacheza na Al Ahly. Hatari hiyo. Na tumeumia, yani mimi binafsi sijapenda kabisa yani. Lakini ndio hivyo utafanyaje? Mwarabu hatuna namna sana yani.
Kinyonge.
Kwa nini Mamelodi anatukimbia?
Anawakimbia.
Kwa nini anatukimbia?
Wale si draw imepangwa.
Sasa wangetafuta namna ya mnyama kukutana na Mamelodi, wangetafuta namna. Wangeweka tu namna yoyote. Kama inaweza kurudiwa, kama tubadilishane. Mamelodi kapewa nani?
Mamelodi.
Kapewa, umemsahau? Watupe yule Mamelodi, wampe Al Ahly, alafu sisi tupewe Mamelodi.
Mbadilishane.
Tubadilishane, tufanye chanchi kota. Tufanye chanchi kota pale.
Kay Mziwanda, michuano hii ni michuano ambayo zinashiriki timu kubwa barani Afrika. Ni michuano mikubwa Afrika.
Umepatia hapo kwenye timu kubwa hapo barani Afrika hapo umepatia.
Yes, timu kubwa barani Afrika.
Na maji nikupe.
Michuano hii sina.
Una?
Nipe.
Baadaye.
Mbona rudisha hapa?
Nakupa baadaye.
Sawa. Mnajiona wapi kwa michuano hii msimu huu? Na ikizingatiwa pia michuano hii ni mipya kwa mara ya kwanza inafanyika barani Afrika.
Kwanza tunaamini mshindani ambao tumepewa ni mshindani wa kipimo halisi kwetu.
Kipimo halisi
Japokuwa matarajio sio huyo tu mimi, lakini pia mashabiki wengi wa Simba. Lakini tumepokea Al Ahly kwa sababu ni giant wa Afrika na magiant wote tumekutana ya huku Eagle huku mnyama, umenielewa? Eagle plus Simba, umenielewa? Ya, kwa hiyo ni timu kubwa, timu bora, na CAF imeweza na imeweza tena kuanzisha mashindano, na imeweza kwa sababu imevikutanisha vilabu bora barani Afrika, vilabu bora katika ile linki ya CAF kuna vilabu 10, Simba yuko namba 9 pale.
bora.
Sio, umenielewa? Tunaelewana vizuri kaka?
Nakuelewa.
Tuko vizuri? Kwa hiyo hatujawekwa hapa kwenye haya mashindano kwa bahati mbaya. Japokuwa sisi ndio lastborn wa CAF. Yaani CAF wasipotuona hawaenjoy, hata admin wa ile page ya CAF haenjoy, asikii raha.
Anyie ndo malasiboni. Hawaridhiki.
Sasa tumefika kwenye mashindano yetu. Hizi ni mechi za wanaume sio wavulana, na ndio maana tupo 8. Sio, umenielewa?
Kuelewa.
Na Al Ahly ajipange. Yaani siku ya kwa Mkapa pale tunacheza na wao, watachagua. Tulishaye kuwafunga kwenye mvua na tukawafunga kwenye jua. Kwa hiyo watachagua wao. Tucheze na mvua au tucheze na jua. Shughuli wanayo.
Sio mbali tarehe 20.
Karibu sana. Karibu sana, lakini sisi tunajua nini ambacho tunakitaka. Tunataka tumpige huyu Al Ahly, tuingie zetu Hatua ya nusu finali.
Sawa. Ukiangalia kikosi chenu kwa namna kilivyo, kwa ubora wa wachezaji ambao mmewasajili, mnajiona mkitoboa ukilinganisha na ubora wa National Ahly?
Ndio. Yaani linapokuja swala la kimataifa, swala linajumuisha nchi ndani yake, mnyama anakuwa ni wa tofauti sana.
Okay.
Na Al Ahly wenyewe wanajua. Na kama kuna kitu wamelani ni hichi CAF kwa kutanisha na mnyama, kwa sababu wanajua hawatoki na hawatoki kweli.
Wamelani Ahly.
Kwani wasilani? Yaani wamelani kweli. Mimi na mamangu mwanamke nakwambia, bro, usicheke.
Sawa. Sijacheka.
Niko serious bro.
Nakusikiliza.
Hili swala limetokea live bila chenga. Yaani Egypt sasa hivi Misri kule, Al Ahly wanasugua vichwa, hawaelewi, na mpaka sasa hivi wanaweza wapeleka ombi la kubadilishiwa mpinzani CAF.
Simu zishaita.
Simu zishaita nyingi. Yaani kwa nini hamjaona mtu mwingine mpaka mtupe Simba? Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Yaani shughuli ni kubwa. Wao wenyewe wanajua shughuli, wanalijua joto la mnyama. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hiyo tarehe 20 mwezi wa 10 kaka. Afe kipa afe beki. Na sisi kama kawaida yetu tunakwenda kujaza uwanja wa Mkapa, tuna full house.
Nakubali.
Saa 8 kamili, nobody in nobody out. Tunasubiri tumnyoe kipara Mwarabu. Yaani siku hiyo tutampigisha tayatu, tutamsomesha, tutamnywesha alkasusu, tutamfanyia kila kitu.
Mixa tende.
Mixa tende. Wao watachagua. Yaani mechi tunamaliza hapa. Tukifika kwao tunaenda kuchukua tende, ubani, karafuu, mafuta yale ngamia wa kutosha.
Ngamia we.
Unaelewa? Yaani tukifika mechi ya kwao tunaenda kupanda ngamia tu.
Nakubali.
Mechi ya marudiano ni ngamia tu.
Sawa.
Tunaenda kupanda kutalii na nini? Kama inawezekana mama atoe ndege.
Kama inawezekana?
Mama atoe ndege.
Haya, kwenda kule.
Kama inawezekana, lakini kama haiwezekani tutajua namna ya kufanya. Lakini na mimi kama inawezekana, sina hela. Lakini naona mwaka huu ndio mwaka ambao naenda kutumia kiuhalali namba yangu ya NIDA. Maana nitapata passport.
Kwa siku zote ulikuwa uitumii.
Naitumia kusajilia line tu. Maana nitakuwa na passport. Kwa hiyo mnyama atakapokuwepo mimi nipo. Hapo
Kwa safari ya Misri huko.
inategemea sasa na hela. Lakini wana Simba wapo.
Inategemea nauli ya kwenda Misri shilingi ngapi kwani? Nauli ya kwenda Misri.
Yaani asikiliza, uzuri ni kwamba wana Simba wapo. Sio, umeelewa? Yaani kuna wana Simba, sio wana Simba mimi peke yangu ndio inawezekana sina hela. Umenielewa? Na sina hela kweli, huo sio uongo.
So unazo.
Sina hela kaka.
Mimi sinajua, si hiyo hapo mnaonyesha.
Hii 10,000 yenyewe hapa nikupigia budget utasema mwanangu kweli wewe una hela. Umenielewa? Lakini mimi kweli sina hela. Ila watu wa Simba wapo. Yaani watu wa Simba kuna watu wanapenda kuona watu waende wakasupport tu timu. Kwa hiyo watu wa Simba wapo. Yaani mimi nikisema tu bana nataka niende Misri sina nauli.
Chapu.
Watu wanatia mpunga sema Mziwanda, nenda katoa, lete control number benki, fanya hivi, nenda kaamshe dude.
Leta control number ya benki. Control number ipo.
Ipo.
Tuwatajie hapa waweke.
Oseke sasa hivi. Sasa hivi ni ya Zambia. Na Zambia naenda.
Zambia, ndio Zambia.
Sina hela lakini naenda.
Sasa Zambia pale si basi tu.
Si 200,000 kaka.
200,000 tu hapa hapa.
Kodi ya nyumba hiyo.
Ndio kodi.
Kuna mtu analipa kodi. Sisi unanielewa?
Nakuelewa.
Hiyo 200,000 hiyo kodi ya nyumba miezi 6. Kuna mtu analipa hapo.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Unaelewa? Kwa hiyo hiyo mimi sina. Lakini nitaenda.
Sawa bana. Kay Mziwanda, mimi nikushukuru sana.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Umeenjoy Simba kukutanishwa na Al Ahly?
Wewe je, umeenjoy?
Sisi ni kawaida yetu hiyo. Vitu vidogo. Yani vitu vidogo sana.
Basi haina shaka umeenjoy.
Wao ndio watakuwa wanatetemeka.
Nani ya Ahly?
Waarabu wanajuta.
Wanajuta.
Wamelani sana.
Kwa sasa hivi kule vikao Misri.
Yaani hapa sasa hivi ni Al-Habibi Mansharala, Yushulula, an Simba amfelila, ampelaka.
Ana huyo ni Kay Mziwanda, shabiki na mwanachama wa Simba. Tumezungumza naye hapa kufahamu maoni yake baada ya draw ya michuano ya African Football League kuchezeshwa leo. Na Simba atakipiga kunako dimba la Benjamin Mkapa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 dhidi ya National Al Ahly kutokea Misri. Kay Mziwanda amezungumza hapa tangu tumeanza mpaka tumefikia ukomo. Tumemsikia vizuri na matumaini yangu kwamba utakuwa umefurahi na kuenjoy kinaga ubaga Simba dhidi ya National Ahly kutoka nchini Misri. Asante na kwaheri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi Shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.